Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia waziri mwenye dhamana hiyo Profesa Makame Mbarawa ameliomba Bunge kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kiasi cha shilingi trilioni 3.86. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.46 ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2.4 ni kwa ajili ya sekta ya uchukuzi. Na wabunge wameanza kujadili makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa bungeni jijini Dodoma wakati wa mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, na kwa sababu ya dakika 5 nitajielekeza moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na usafiri wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, tunashukuru serikali imewekeza kwenye bandari. Lakini tunajiuliza sana, serikali kuwekeza kwenye bandari ilikuwa inataka kuachieve nini? Mheshimiwa Spika, tunategemea soko la Kongo, Burundi pamoja na Rwanda, lakini hatuna usafiri wa uhakika kupitia Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kitendawili ambacho hakina majibu. Tunaomba Mheshimiwa Waziri ukija hapa utuambie kwenye mikoa hiyo, MV Liemba imefikia wapi ukarabati wake? Lakini ni lini sisi Ziwa Tanganyika tutapata meli mpya kama ile ya zamani imeshindikana? Tunaomba utakapokuwa una wind up utupatie majibu. Lakini Mheshimiwa Spika, leo tuko kwenye ushindani. Tunapozungumzia wafanyabiashara wanaopeleka mazao yao Kongo na Burundi, kama wanapitia kwenye hizi bandari, tukiwa na meli, kwa maana nyingine pia tutafanya wao wasitumie kwenda kupita Zambia, tutawafanya wao wapite kwenye hizi bandari, watatokea Kalema na wanapeleka mizigo yao Kongo. Sasa kama serikali imewekeza, kuna shida gani kujenga ile barabara kuja kufika mpaka kwenye bandari ya Kalema? Tunaiomba serikali kwa nia njema hiyo hiyo ambayo imewekeza fedha kwenye bandari hizo, basi iweze kutengeneza hiyo barabara ili kuwasaidia hao wananchi ambao wanapeleka bidhaa zao Kongo, Burundi pamoja na Rwanda. Lakini Mheshimiwa Spika, bado kuna kero kidogo kwenye hizi bandari. Ni vizuri tukaziangalia kwa sababu tuko kwenye ushindani wa kibiashara. Zile kero ambazo tunafikiri tunawafanya wafanyabiashara wengine wasitumie bandari hizi, tuziondoe ili tuweze kupata matokeo chanya kama ilivyokuwa malengo ya serikali ya kuwekeza kwenye hizi bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine, Mheshimiwa Spika, Rukwa mpaka leo hatuna uwanja wa ndege. Inatufanya sisi tunapokwenda kwenye mikutano tunaulizwa kwamba hivi serikali Rukwa inatuonaje? Na mimi leo nakuuliza Mheshimiwa Waziri, kila wakati mnaiandika, mnakuja mnasoma hapa, kwenye utekelezaji hakuna. Mara upembuzi umefikia hatua gani, sijui nini, tunataka majibu leo. Mkoa wa Rukwa ni lini uwanja wa ndege wa Sumbawanga utakamilika? Mheshimiwa Spika, jambo jingine, pamoja na kujenga bandari ya Kabwe, lakini kuna changamoto ya ile barabara kutoka Liazumbi mpaka Kabwe. Na Liazumbi Kabwe ni kilomita 60, na hii ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengi. Na Mheshimiwa Spika, kuwe na utaratibu mzuri. Tunapoandaa mpango, tunapopeleka kwenye ilani, wao wanaangalia pia ahadi za viongozi wa kitaifa ziwekwe kwenye rekodi ili kwenye utekelezaji inakuwa inaendana na zile ahadi ambazo viongozi wa kitaifa wanazitoa. Kwa tunaomba tupate majibu juu ya barabara hii ya Kabwe Liazumbi. Mheshimiwa Spika, barabara nyingine ni ya Namanyere Kilando Kipili ambako kuna bandari. Na ile bandari mtuambie mna mpango wa kuiendeleza au mnataka ife? Watu wa Kipili wanataka kujua. Mheshimiwa Spika, ile bandari kipindi meli ipo ilikuwa inawasaidia wakulima wa mkoa wa Rukwa na mikoa mingine ya jirani. Leo hatupati majibu na maana hizi bandari kwa sababu moja, imezama kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini mpango wa serikali ni upi mpaka sasa hivi? Mnataka kuiendeleza au mmeamua kuiacha tu? Leo wananchi wa mkoa wa Rukwa wanapokuwa wanapata changamoto ya masoko, si kwamba nchi za jirani soko halipo, lakini changamoto kubwa ni usafiri, na wakati bandari zipo. Ni swala la commitment, na nyinyi serikali mmeaminiwa, ni lazima tupate usafiri ambao utawasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tulikuwa na MV Liemba na MV Mwongozo, ni bora mkaanza na meli moja ya uhakika ikatusaidia mikoa mitatu kama ilivyo kwenye mikoa mingine, na sisi tuweze kuinua uchumi wa mikoa yetu kupitia usafiri na hizo bandari tulizonazo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya huo muda nakushukuru kwa muda huo. Asante.